Shukran sana Hezron Kimari. Na wanamazingira humu nchini wanatoa wito kwa serikali kubuni sheria zitakazoweka marufuku ya kutengenezwa kwa chupa za plastiki au kudhibiti shughuli za kampuni zinazotengeneza chupa hizo. Lengo kuu likiwa ni kupunguza chupa za plastiki zinazotumika kwa mara moja tu, na badala yake wanahimiza kutengenezwa kwa chupa za plastiki ambazo zinaweza tumika kwa mara kadhaa. Hatua hii wanahoji itasaidia pakubwa kupunguza kero la chupa za plastiki kwenye nchi kavu, kwenye maziwa, mitoni na baharini.
Nakwambia hii shughuli imehusisha kuna VSO.
We implement an interesting project called From Waste to Work, and it looks at creating employment opportunity for, in most cases, the most vulnerable young people who work in the waste value chain. So from waste pickers, waste collectors, aggregators, to recyclers. And I think it's an important day to look at World Cleanup Day, and in collaboration with partners like Pwani Youth Network, young people that do the work, but also bringing in stakeholders like the county government.
Globally, it's estimated that there are a lot of waste that is disposed every day. But are we really able to clean up all this waste that is disposed? And that's why we are coming together with schools, community, youths, women, and also the most affected with climate change, to clean up the world, but also to create awareness. Today we are also launching up a dustbin that are going to be located in different places in Bangladesh, but we're also planting 1,000 mangrove to help reduce carbon emission within Mombasa County.
In our community, I deal with the garbage collection in terms of the boxes, the glasses, and the plastics, which I bring to PYN, then we sell to them, of which I tend to reduce pollution in our community.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo watu wengi